Ya uchaguzi na udiwani katika majimbo ya Ngorongoro, Longido na Arumeru Magharibi mkoani Arusha yametangazwa na kufanya mkoa huo kukamilisha zoezi la kuhesabu na kutangaza kura kwenye majimbo yote 7 ya uchaguzi mkoani humo.
Akitangaza matokeo hayo majira ya saa 8 usiku, msimamizi wa uchaguzi katika majimbo ya Moshi Vijijini na Vunjo Fulgence Mponji, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Sireli Chami ameshindwa kutetea jimbo lake baada ya kupata kura 24,415 dhidi ya mpinzani wake Anton Komu wa Chadema aliyepata kura 55,815 na kutangazwa rasmi kuwa mbunge mteule wa jimbo hilo. Katika jimbo la Vunjo lililokuwa chini ya chama cha Tanzania Labour Party TLP likiongozwa na Agostino Mrema, hatimaye jimbo hilo limenyakuliwa na NCCR Mageuzi, ambapo mgombea wa jimbo hilo James Mbatia amejizolea kura 60,187 dhidi ya Innocent Shirima wa CCM aliyepata kura 16,097.
Matokeo ni kwamba Mheshimiwa Lyatonga Mrema amepata kura 6416.
Kutangaza kwa matokeo hayo kukampa fursa James Mbatia ambaye ni mbunge mteule wa jimbo la Vunjo kueleza kuwa matokeo ya uchaguzi mwaka huu hakika Watanzania wametambua haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Mwanadamu ana dhana ya mabadiliko ndiyo iliyo ngumu kuliko mabadiliko yenyewe. Dhana ya mabadiliko, fikra nini, mabadiliko nini? Kwa nini unasema kura zimetosha au hazijatosha? Ni kwamba je, mwanadamu huyu anajitambua? Mwanadamu huyu ambaye anapiga kura, ambayo kura ndio yenye dhamana kubwa ya kufanya ujue miaka mingine mitano unaishije, uhai wa mtoto wako unakuwaje, maendeleo ya kina mama inakuwaje, na jamii kwa ujumla, kwa sababu ya mamlaka au majukumu mbalimbali ambayo yamegawanyika kati ya serikali, mahakama na bunge.
Kwingineko katika jimbo la Same Mashariki, aliyekuwa naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Anne Kilango ameshindwa kutetea jimbo lake baada ya kupata kura 15,539 akiongozwa na mpinzani wake Kaboyoka Livingstone wa Chadema aliyepata kura 18,836. Katika jimbo la Same Magharibi, Matayo David Matayo wa CCM ameibuka mshindi wa jimbo hilo kwa kupata kura 21,418 dhidi ya mpinzani wake Mbajo Christopher kutoka Chadema aliyeambulia kura 15,347. Profesa Jumanne Maghembe wa CCM naye ameendelea kutetea jimbo lake la Mwanga baada ya kupata kura 21,982 akimpita mpinzani wake Henry Kileo wa Chadema aliyepata kura 17,360. Naye Joseph Selasini wa Chadema ameendelea kuwa mbabe katika jimbo lake la Rombo baada ya kujizolea kura 57,232 dhidi ya Samora Kanji wa CCM aliyepata kura 24,163. Kwa matokeo hayo, jumla ya majimbo 9 ya uchaguzi mkoani Kilimanjaro, majimbo 7 yamekuwa chini ya vyama pinzani, huku majimbo mawili ya Mwanga na Same Magharibi yaking'ang'aniwa na chama tawala. Zefania Renatus, Star TV.